Jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma Mheshimiwa Lameck Mlacha amesema hayo katika mkutano na waandishi wa habari kwa lengo la kuhamasisha wananchi kushiriki wiki ya sheria na kwamba umalizwaji wa mashauri kwa njia ya usuluhisho imeongeza uhusiano kwa jamii na kuondoa migogoro ambayo haina tija.
Kuna mifumo ipo pia kwenye sheria tunaita arbitration. Watu wanaweza kuwa na kesi mahakamani wakasema tuacheni tukazungumze kidogo, na wakizungumza kule akija yameisha basi yameisha. Kwa hiyo ni muda wetu, tumesema mwaka huu tutathmini juu ya hili. Je, mahakama ina wajibu gani wa kufanya katika hili? Je, wadau wake mawakili wana wajibu gani wa kufanya katika hili? Wadau wana wajibu gani? Lakini kubwa ambalo ninaliomba sana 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 ni ule utayari. Ndio liwaombe kwamba watu waone kwamba hili ni jambo linalowezekana na wao na ule utayari, alafu basi kama wana ule utayari na sisi tuko tayari kufanya hivyo, na waamini kwamba hii nayo ni njia ya kutatua tatizo, na waone haya manufaa niliyowaambia. Kesi inaisha haraka, mnabaki kuwa marafiki alafu na uchumi mnaachana na mahakama, mnaenda kuenda kwenye shughuli za uzalishaji haraka haraka tu, kitu ambacho mkiendelea na ule utaratibu wa kawaida wa mahakama unachukua muda mrefu sana.
Akizungumzia umalizwaji wa mashauri mrundikano, naibu msajili Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma Mheshimiwa Gadiel Mariki amesema wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa katika kumaliza mashauri hayo, huku wananchi wa mkoa wa Kigoma wakipongeza hatua zinazochukuliwa na mahakama kumaliza mashauri kwa wakati.
Maana kwa kanda nzima ya Kigoma shauri ambalo tunaita mrundikano, yani kwa mahakama ya wilaya hakuna shauri lenye umri wa miezi 11. Mahakama za mwanzo yalimalizika yote. Mahakama Kuu hakuna shauri lenye miaka 2. Kwa hiyo la mahakama ya hakimu mkazi lipo moja tu ambalo liko utetezi. Na hii ni matokeo ya vikao tulivyokaa na wadau, ambao kwenye vikao vyetu vya kamati za kusukuma mashauri na tuliweka mikakati na tukaisimamia, na ilipofika tukawa tumefaulu.
Nipongeze sana serikali, lakini pia niwapongeze watu wa mahakimu wa mahakama za mwanzo, wanajitahidi sana na kesi zinakwenda kwa wakati. Kwa mfano mahakama yetu ya mwanzo Nguruka ina mahakimu wawili, kwa hiyo huwezi kukuta kesi zimerundikana hali ya kuwa kuna mahakimu wawili. Maana yake kesi zikiwa nyingi kwa mmoja, yule mmoja atamgawia mwenzake ili kesi ziishe kwa nini? Kwa wakati.
Kadislausi Ezekieli, Kigoma,